Bobi Wine mwenye umri wa miaka 38 na ambaye amekamatwa mara kadhaa hata wakati huu wa kampeni, amesema kuwa malalamishi yake yanaelekezwa kwa Museveni pamoja na maafisa 9 wa ngazi ya juu wa usalama kwa kumlenga yeye, wafuasi wake pamoja na asasi za kiraia. Akizungumza na wanahabari kabla ya polisi kumtoa kwenye gari lake wakimlaumu kuliegesha vibaya, alisema kuwa anatumai kuwa ICC itamwajibisha Museveni na kumkumbusha kuwa yeye bado ni binadamu.
So it is my humble prayer and it is my hope that
Ni ombi langu nikiamini kuwa mahakama ya ICC itaona umuhimu wa kumwajibisha Museveni, Jenerali Elly Tumwine pamoja na wengine wengi kwa ukiukwaji wa haki ambao hauhitaji kuelezwa na yoyote yule. Watu wa Uganda wanaendelea kuteseka gizani.
Kulingana na wakili wa Wine kuhusiana na kesi hiyo, Bruce Afran, kuna ushahidi mdogo wa kuvutia jicho la kimataifa kwa kuwa walalamishi wanatumia mifano 10 ya ukatili uliofanyika kwa zaidi ya kipindi cha miaka 10 ili kuwa na ushahidi wa kutosha kuwa serikali ilitekeleza ukatili.
We're announcing today that we have filed today in the International Criminal Court a complaint against President Yoweri Museveni, Security Minister Elly Tumwine, and other named officials for violations of international human rights law, crimes against
Tunatangaza hivi leo kuwa tumefungua mashtaka ICC dhidi ya Rais Yoweri Museveni, Waziri wa Ulinzi Elly Tumwine na maafisa wengine kwa uvunjaji wa haki za binadamu na uvunjaji wa haki za kiraia na kisiasa kwa raia wa Uganda.
Maafisa wa haki za binadamu kwenye Umoja wa Mataifa wiki hii wameomba serikali ya Uganda kudhibiti maafisa wake wa usalama pamoja na kuachilia huru wapinzani wa kisiasa na wanaharakati kwa kile wametaja kuwa msako wa kisiasa. Wine anasema kuwa Museveni ni miongoni mwa viongozi wa zamani walioshiriki kwenye ufisadi wakati wakivunja matumaini ya mamilioni ya Waganda. Uganda inasemekana kuwa na idadi kubwa ya watu ambao ni vijana wenye umri wa wastani, wengi wakiwa chini ya miaka 18. Wine amemsihi Museveni kujiuzulu kwa amani, akiahidi kuhakikisha usalama wake iwapo atashika madaraka. Inaaminika kuwa Museveni ana uungaji mkubwa kutoka kwa Waganda wakongwe na hasa kwenye sehemu za mashambani, huku Wine naye akishangaza wengi kwa kupata uungaji mkubwa miongoni mwa vijana na hasa kwenye maeneo ya miji. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
They have failed to account for the 35 years they've been in power. And now all they are left with